Chuo Kikuu Huria kupitia Consultancy Bureau imeandaa mdahalo kwa ajili ya wanafunzi walioingia chuo kwa mwaka wa kwanza. Wote tunakubaliana kuanza maisha ya chuo kwa mwaka wa kwanza ni kama kuanza chapter mpya ya maisha. Wanafunzi wengi wamekuwa wakikumbwa na matatizo mbalimbali katika wakiwa chuoni na hawajui wapi pa kukimbilia au wapi pa kwenda kuelezea shida zao. Na mara nyingi changamoto zinazowakumba wanafunzi hawa ambao wametoka nyumbani kwa mara ya kwanza, walikuwa kwa wazazi, sasa wameingia chuo wenyewe, wanavyokutwa na changamoto nyingi. Wengi wao wanajikuta wanafeli, wengi wao wanaacha shule kabisa, na wengi wao wanajiingiza katika makundi mbalimbali. Hivyo dhumuni la mdahalo huu ambao umeandaliwa na Chuo Kikuu Huria Consultancy Bureau ni kuweza kuwasaidia hawa wanafunzi walioingia chuo kwa mwaka wa kwanza ili waweze kuwa na maisha yenye afya kipindi wakiwa chuo na kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali. Na topic mbalimbali zitajadiliwa wakati wa mdahalo wetu. Mfano, kutakuwa na topic ya jinsi wanafunzi wanavyoweza kuwa na time management, jinsi ya ku handle stress, stress management. Kutakuwa na topic ya jinsi wanafunzi wanavyoweza kukabiliana na relationship. Wanafunzi wengi tunaona wanavyofika chuo ndo wanapata wapenzi wao, na wengi wao wanakutwa wanaumizwa na mapenzi, wakiumizwa na mapenzi, wengi wao wengine wana commit suicide, wengine wanaacha shule na sababu mbalimbali. Na topic nyingine ambayo tumeona tuweze kuijadili, ambayo kwa kweli ni tumekaa tumeona ni gap kwa nchi yetu, ni jinsi wanafunzi wanavyoweza kutunza pesa wakiwa chuo. Mara nyingi tumeona sisi walimu wa vyuo, kama mimi nimeshuhudia wanafunzi wakipewa boom, wengi wao wanakimbia kununua simu, wananunua TV na vitu vingine ambavyo wanamaliza pesa na wanabaki kulandalanda mtaani, hawajui wapi pa kukimbilia, maana wazazi wengine wanakuwa hawana uwezo. Hivyo topic kama ya university money na budgeting pia itaweza kujadiliwa, na topic ya kukabiliana na magrupu mbalimbali, maana wengine wanafika chuo na malengo tofauti tofauti. Kwa hiyo tutaweza kuwafundisha kwenye mdahalo huu jinsi ya kuweza kukabiliana na magrupu mbalimbali. Mada katika siku ya mdahalo wetu tunategemea kuwa na Dr. Isaac Lema ambaye ataongelea mambo ya stress management na mental health. Tunategemea kuwa na Dr. Emmanuel Maria ambaye ataongelea mambo ya leadership na entrepreneurship, ni kwa ajili ya kuandaa wanafunzi wakimaliza chuo waweze kujiajiri wenyewe na wengine kuwa viongozi wazuri. Na tunategemea kuwa na Mr. Amu Abbas ambaye ataongelea mambo ya insurance na university life. Pia tunategemea kuwa na CPA Noela Otege ambaye ataongelea mambo ya university money and budgeting. Pia tunategemea kuwa na mtu wa social work ambaye ni Sifa Shabani ambaye ataongelea mambo ya peer pressure na time management. Mdahalo wetu kuwa tarehe 19 mwezi huu wa 11, na tunategemea mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mdahalo wetu utafanyika katika Chuo cha Ustawi wa Jamii, ambapo tumependelea tuweke katika Chuo cha Ustawi wa Jamii kwa sababu tunaona ndio sehemu katikati wanafunzi wa chuo cha Mlimani wanaweza wakafika, wanafunzi wa chuo cha Kodi wanaweza wakafika, wanafunzi wa sehemu mbalimbali hapa Dar es Salaam Tumaini wanaweza wakafika. Hivyo basi tunaomba wadau mbalimbali waweze kujitokeza kwa ajili ya kusaidia baadhi ya mahitaji ya kuweza kukamilisha tukio hili muhimu lenye lengo la kuwasaidia wanafunzi wetu ambao ni watoto wetu ili waweze kuwa na maisha ambayo yana afya chuoni, waweze kutimiza kufikia ndoto zao za baadaye. Na kwa mawasiliano, kama utawiwa kusaidia, nao wasiliana na mimi ambaye ndo coordinator wa huu mdahalo kupitia namba zifuatazo: 0757 160 110. Asanteni sana na karibuni wanafunzi wote katika Chuo cha Ustawi wa Jamii tarehe 19 mwezi huu wa 11.